Kaunti za Kiambu, Nyeri na Murang'a zimegonga vichwa vya habari kutokana na msururu wa maafa yaliyotokana na unywaji pombe haramu. Akina mama wakijitokeza kulaani kero la ulevi kupindukia na kuikashifu serikali kwa kunyamaza kimya, huku wagema na wafanyabiashara walaghai wakizidi kunufaika na mamilioni ya pesa zinazotokana na mauzo ya vileo vya sumu. Na huku maji yakionekana kuzidi unga, Rais Uhuru Kenyatta leo ameandaa kikao na wabunge wote wa eneo la Mlima Kenya kutafuta mbinu za kuziba ufa.
Anybody who is involved in this business, yeah, this is now called a business of death. And we are no longer going to entertain a business of death. Yeah? And we are very clear. Very, very, very clear.
Kenyatta aliyeonekana kukerwa na aibu ya vileo vya mauti katika ngome yake ya kisiasa, akielekeza mjeledi wake kwa halmashauri ya kukabiliana na ulanguzi na utumizi wa mihadarati nchini NACADA inayoongozwa na John Mututho.
Mambo hiyo ya kusema hata hii mambo ya second generation na kila kitu tutafunga. Right? Na NACADA board hiyo imepotea. Yeah.
Sasa wabunge wa eneo la Mlima Kenya wamepewa jukumu la kufanikisha misako katika maeneo yao wakishirikiana na washikadau wengine ili kuwatambua wagema na wauzaji pombe haramu katika muda wa siku 4. Maafisa wa usalama chini ya kamanda wa kikosi cha GSU nchini Joel Kitili watashirikisha zoezi hili.
Kutoka assistant chief, kutoka OCS, kutoka nani? Anybody ambaye hatafanya, dismissal there. Dismissal. Hakuna kuomba, hakuna kuongea, huyo anaenda. Kama huna haja ya kufanya kazi na sio transfer, unaenda nyumbani. Alright? Yeah? Unaenda nyumbani hapo hapo, na hawa ndio watasema huyu amekataa kufanya kazi, huyu amekataa kufanya kazi, aende nyumbani hapo hapo.
Maafisa wakuu wa usalama na makamishna wa kaunti katika eneo la Mlima Kenya wamedaiwa kutia kibindoni mlungula wa mamilioni ya pesa ili washirikiane na wauzaji pombe haramu kuendeleza biashara hii.
Every single den, na ile yote ambayo iko haramu yote imwagwe, yote straight, na hakuna discussion, hakuna discussion, hakuna discussion. Yeah? Na biashara hizo zote zifungwe.
Agizo la rais linawadia huku gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo akitoa amri ya kufungwa kwa vilabu vyote vinavyouza pombe ambayo haijakaguliwa. Hata hivyo, Kabogo amepinga msako ulioongozwa na mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu ambapo maduka yalivunjwa na mali kuporwa.
Ngoja nikuoneshe. Niko na ingine.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.